Tumekuja kuangalia huu mradi leo kupata maelezo. Tunashukuru kwamba nyinyi mmeufurahia mradi, lakini katika maelezo yaliyotolewa hapa ni kwamba mradi huu umefikia 90%. Kazi ya kamati ya Bunge ni kwenda kuhakikisha kwamba tunawasukuma hao wenzetu wa wizara ili katika malengo waliojiwekea ifikapo mwezi wa 6 tarehe 1 mradi huu uwe umekamilika na nyinyi mwanze kupata maji. Hilo litakwenda kuwezekana. Bunge liko hapa, haiwezekani tukafika mradi usiweze kukamilika.
Sisi kule tunalala tunajua Ruvuma iko salama kwa sababu ya Engineer Rebmann na timu yake. Tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji ambavyo hizi fedha tunasema bilioni 1 milioni 200 Marungu, jamani padogo. Yaani vijiji viwili bilioni 1 milioni 200. Haya mapenzi ya Dr. Samia, lazima tutunze vyanzo vya maji ili hizi fedha. Ninasema kuna tenki kubwa la kisasa linaletwa, lakini kuna tenki tutakwenda kuliona pale limeshajengwa. Namna ambavyo fedha zinatumika zinabidi ziwe zina tija. Tija yake ni matumizi ya muda mrefu. Tutumie hii miradi kwa muda mrefu. Mradi utatumika kwa muda mrefu kama tunatunza vyanzo vya maji.
Juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kuleta fedha nyingi katika mkoa wetu zinaonyesha dhahiri shahiri, na sisi hatuna upinzani katika kumuunga mkono. Wenzangu wamesema na sisi chama tunasema kwamba kura zake za ndio mwaka 2025 ziko wazi kwa 100% katika mkoa wa Ruvuma.
Sioni aibu, nguo zangu ni kitu gani? Nashukuru, asante Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana.